Huyu anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kufanya au kutoa huduma za kifedha kupitia mitandao ya simu ya Tigo Pesa au Airtel Money ni halali kwa sheria ya Kiislamu? Hajasema ni nani na anatokea wapi.
Haina uharamu kwa sababu ile ni huduma tu ya kawaida. Ipo dhana moja hapa inayoendeshwa na baadhi ya pengine uelewa mbalimbali wa kidini kwamba katika huduma hizi hakuna kuna kitu kinaitwa riba. Kukopa ndio shida, kwa sababu kuna riba ambayo ni kubwa tu inawekwa, na Waislamu tumekatazwa kushiriki mambo ya riba. Na kama unayo shida hasa ambayo huna njia nyingine ila kukopa katika hiyo mitandao ya fedha ya kisimu, unaruhusiwa, kwa sababu wewe sio unayekula pale riba, wewe ndio unatozwa riba. Maana aya inasema wala taakulu riba adhaafan mudhaafa, wala msile riba mkizidisha zidisha. Kwa hiyo mitandao ya simu, jambo ambalo halipendezi ni kukopa ile kama bila sababu. Maana kuna mwingine anataka tu akope, kwamba anakopa kwenye, lakini kusafirisha pesa, zile hela unazotozwa ni huduma, unalipia huduma, wala sio riba.
Naam, naam, naam.
Unalipia huduma ile unayofa. Kwa mfano kama wewe utaagiza hela kumpelekea mtu Dar es Salaam kwa kutumia magari haya, unaweza ukatozwa pesa nyingi na pengine usalama wake unakuwa mdogo. Gari itapinduka njiani, huyo taniboi unaimpa anaweza akose uaminifu akaamua kutitia nazo.
Naam. Sawa. Naam, naam, naam.
Lakini kwa kutumia mtandao wa simu tena inakupa taarifa saa ile ile kwamba tayari ameshapokea. Kwa hiyo hiyo ni safi kabisa na ni njia nyepesi ya usafirishaji wa fedha ambayo haina ugomvi wowote na sheria za Kiislamu.
Naam. Na pia inakuwa ni gharama ndogo tu kama ulivyosema. Hauwezi kumpa kondakta au dereva shilingi 50,000 nipelekee kwa mtu fulani, hata kama umempa na namba yake tuseme ampelekee, lakini hatopokea si chini ya angalau 5,000.
Sio chini ya 5,000, sio chini ya 5,000.
Ina maana umempa 5,000 huku wewe umeisafirisha kwa njia ya Airtel Money, Tigo Pesa, yani kwa hiyo ina maana inafika kwa haraka, kwa usalama na kwa gharama nafuu.
Kwa haraka na kwa gharama nafuu, kwa sababu hiyo nani unaweza kukuta unachajiwa 300 labda, unamtumia mtu 50,000 unakatwa 300 au 400,
Mtandao, ina maana ukienda kwenye mtandao mwingine, ukienda kwa mtandao ule ule unakuwa ni bure.
ni bure. No, na yule hata akienda kutoa kule haifiki 5,000.
Haifiki. Haya.